Ifuatayo ni taarifa ya wanachama Wazo Hill SACCOS kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwenye uzinduzi wa huduma ya malipo kwa njia ya mtandao tarehe 18 Juni 2022. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe, ndugu mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Dr. Benson Ngege ambaye amewakilishwa, mrajisi msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam Lillahi Mtabas, mkurugenzi mtendaji wa Twiga Cement ambaye amewakilishwa na Bwana Elsawi Ahmed, mwenyekiti wa bodi ya Umoja Switch, watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali, maafisa wa ushirika wote, mtendaji mkuu wa muungano wa vyama vya ushirika na akiba na mikopo Tanzania SCCULT 1992, wadau mbalimbali wa ushirika, viongozi wa SACCOS, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kujumuika hapa kwa ajili ya tukio hili la leo. Napenda kusema kwa niaba ya wanachama Wazo Hill SACCOS, napenda kutumia fursa hii kukukaribisha na kukushukuru kwa kukubali kuwa nasi mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa huduma kwa njia ya mtandao kwenye chama chetu. Tunashukuru kwa sababu tunaelewa kuwa unayo majukumu mengi na kazi ya kikazi, lakini kwa upendo mkubwa ulionao kwetu umeweza kutenga muda wako huu ili kuja kujumuika pamoja na sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wazo Hill SACCOS ilianzishwa tarehe 22 mwezi wa 6 1993 na wafanyakazi wa kiwanda cha saruji Tanzania Portland Cement PLC. Chama kilianzishwa na wanachama wakiwa 510 na kupewa hati yenye namba SBR 460. Mwaka 2021 mwezi wa 5 au mwezi Mei, chama kilipewa leseni ya kufanya biashara ya fedha kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2018. Msingi wa kuanzishwa kwa Wazo Hill SACCOS ni kuinua hali za maisha ya wanachama wake kiuchumi na kijamii. Ofisi za chama zipo katika majengo ya kiwanda yaliyo Kizunga, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Hadi sasa chama kina wanachama wapatao 294. Wingo wa kongamano la pamoja kwa wanachama ni wafanyakazi waajiriwa wa Tanzania Portland Cement, lakini umeongezeka kwa kuwahusisha pia wastaafu na watendaji wa Wazo Hill SACCOS. Ndugu mgeni rasmi, hadi kufikia mwezi Mei 2022 chama kimeshatoa jumla ya mikopo inayofikia kiasi cha shilingi bilioni 33 toka kuanzishwa kwake. Kwa sasa bidhaa ya mikopo inayodaiwa kwa wanachama inafikia bilioni 5 milioni 578. Akiba na amana za wanachama zimefikia kiasi cha shilingi bilioni 2 738. Chama kina mtaji unaofikia kiasi cha shilingi bilioni 4. Mwaka 2018 chama kilianza kulipa riba juu ya akiba kwenye akaunti za akiba za wanachama. Hadi mwezi Mei 2022 chama kimeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 329 kama riba juu ya akiba za wanachama. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wazo hili imekuwa ikishirikiana na wadau wa ushirika serikalini na taasisi mbalimbali katika kufanikisha shughuli za maendeleo za kijamii. Chama kimeshiriki katika kuchangia shughuli za elimu na afya kwa nyakati tofauti katika mkoa wa Dar es Salaam. Chama kimekuwa mstari wa mbele kushiriki maadhimisho na majukwaa mbalimbali yanayoandaliwa ili kukuza ushirika nchini. Ushirikiano mzuri kati ya chama na mwajiri, yani Tanzania Portland Cement PLC, umekuwa endelevu na ndio msingi mkubwa wa ukuaji wa chama. Chama kimekaa kwenye majengo ya mwajiri toka kuanzishwa kwake bila gharama yoyote. Ndugu mgeni rasmi, wanachama wa Wazo Hill SACCOS wamekuwa na mafanikio ya kupiga hatua kiuchumi hata kijamii ambayo yanatokana na bidhaa ambazo zinatolewa na chama. Lakini kwa bidhaa hizo wameweza kuanzisha biashara, makazi bora, miradi mbalimbali, kulipa ada za shule au vyuo kwa watoto wao, hata pia kwa wategemezi. Chama kimeweza kurudisha faida ya chama kwa wanachama wake kwa kulipa riba juu ya akiba kwa 10% kwa mwaka ambayo hutolewa kila robo ya mwaka. Hii imefanyika kwa miaka 5 sasa kuanzia mwaka 2018. Chama kina bidhaa 8 ambazo hutolewa kwa wanachama, ikiwemo mkopo wa maendeleo, mkopo binafsi, mkopo wa elimu, mkopo wa dharura, mkopo wa nje ya mshahara, mkopo wa chapchap, mkopo wa wikiendi na mwisho ni mkopo wa nipige tapu. Bidhaa zote hizi zinatolewa kwa kuzingatia sera yetu ya ndani ya mikopo. Chama kinatoa huduma za amana, ikiwepo amana ya kawaida, amana ya malengo ya mtoto, amana ya muda maalum. Lakini chama kinaendelea kubuni huduma zingine za amana ili kukidhi mahitaji tofauti ya wanachama. Ndugu mgeni rasmi, hivi karibuni chama kimeanza kutoa huduma ya malipo kwa njia ya mtandao, huu ukiwa ni moja ya mpango mkakati ambao tulikuwa tumejiwekea kwa mwaka 2020 2024 inayojumuisha malipo kwa njia ya ATM au debit card na malipo kwa njia ya simu au Wazo Kiganjani. Huduma hizi zimerahisisha utoaji wa mikopo midogo ya chapchap, weekend pamoja na nipige tapu. Lengo kuu la kuanzisha huduma hii ya malipo kwa mtandao ni pamoja na kusogeza huduma rafiki karibu na mwanachama, kuongeza mapato ya chama na kupambana na ushindani wa soko la fedha linalohitaji ubunifu na teknolojia. Huduma hizi zinatolewa kwa ushirikiano wa kampuni za Umoja Switch, UBX, Data Vision na Uchumi Bank Moshi. Katika kipindi cha majaribio, huduma hizi zimeonyesha mafanikio makubwa kwa wanachama pamoja na chama kwa ujumla, ikiwemo kutatua kwa wakati mahitaji ya fedha za haraka kwa wanachama na kupunguza gharama za fedha kwa kufanya miamala na watoa huduma wengine. Hata hivyo, wanachama wameendelea kuonyesha imani kubwa kwa chama chao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani na matarajio makubwa na huduma hii ya malipo kwa njia ya mtandao, kwani chama kina mikakati mbalimbali ya kuitumia kwa ufanisi kuboresha zaidi utendaji wetu chamani. Baada ya kufanya vizuri katika huduma hii, chama kinatarajia kuanza kupitisha mishahara ya wafanyakazi wa SACCOS kwenye akaunti zao za amana, lakini pia tumeshapokea baadhi ya maombi kwa wafanyakazi ambao ni wanachama kwenye akaunti zao za amana zilizopo Wazo Hill SACCOS wakiomba mishahara yao badala ya kupitia kwenye benki za kibiashara ipitiwe katika akaunti zao za amana zilizoko.
We say always in Twiga Cement, we feel that we are family. We are not here for work only, but always Twiga Cement staff all, we feel as we all as one family. And really, this is a practical reflect what is the meaning of the family to all, to support us and to be all of supporting us and to make best practice for all the other industry to have really to have this best practice. So thank you and congratulations for this achievement, for everyone participate in this achievement to be happen. And really, it's very good to see this and to support the family for Twiga, which really every member in Twiga Cement Plant, he feels that we are one member of the family. All for one and one for all. This is the family support everywhere. Thank you, and thanks for all the guests of honor.
Jambo la kwanza naomba niwapongeze sana kwa niaba ya Benki ya Uchumi kwa hatua hii kubwa ambayo mmeifikia ya kuweza kuzindua huduma hii ya mfumo kwa njia ya kidigitali, huduma za SACCOS kwa njia ya kidigitali. Teknolojia haikwepeki. Katika vitu ambavyo ugonjwa wa uviko umetuachia faida pamoja na changamoto za kiafya na zingine za kiuchumi, lakini faida kubwa ambayo tumeipata kutokana na uviko ni ukuaji wa kiteknolojia, na ushahidi ambao tunaupata ni uzinduzi ambao unafanyika siku ya leo. Hiki ambacho kinaenda kufanyika hapa ni mapinduzi makubwa ya kidigitali ambayo yameletwa na uviko, na uviko umetupa hii ni faida mojawapo ambayo tumeipata. Na nikinukuu maneno ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, aliwahi kusema kwamba katika dividend, gawio ambalo tumelipata kutokana na uviko ni ukuaji wa kiteknolojia, na ndio hiki ambacho tunakiona hapa. Na mtakumbuka pia waziri wa fedha juzi wakati anawasilisha hotuba ya budget alisema kwamba serikali nayo inatoka kule kwenye ule msemo wa government moves on paper, amesema government move on nini? Records, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba kila mtu sasa hivi anakwenda kwenye ukuaji wa kiteknolojia. Na katika mambo ambayo teknolojia inayafanya, kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema inatakiwa irespond katika 4 A's. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema Any data, any device, anytime, anywhere. Sasa SACCOS hiki ambacho mmeenda kukifanya leo, maana yake ni kwamba mwanachama wa SACCOS utaenda popote pale na kadi yako utapata huduma za kifedha. Utaingia kwenye mtandao wakati wowote utapata mkopo. Na mwenye manager wakati anazungumza hapa mwanzoni alisema kuna mkopo wa weekend, na kuna mwanachama mmoja alisema alikuwa kwenye shangwe akaishiwa. Unaingia tu kwenye mfumo unapata mkopo. Kwa hiyo ndio ina respond kwenye hivyo vitu vinne kwamba anytime unaweza kupata huduma, anywhere unaweza kupata huduma. Na jambo lingine ambalo teknolojia limetupa ni kuondoa mipaka. Mnaweza mkashangaa kwamba Benki ya Uchumi hatuko Dar es Salaam, tuko Moshi tu na Arusha, lakini tunashirikiana na SACCOS ya Wazo Hill ambayo iko Dar es Salaam. Ukihesabu zile kilomita ni nyingi, lakini kiteknolojia hakuna mipaka. Kwa hiyo hiki ambacho kimefanyika hapa, ushirikiano ambao umefanyika kati ya Benki ya Uchumi na SACCOS ya Wazo Hill ni kuonyesha kwamba teknolojia inaondoa mipaka. Mnaweza mkashirikiana na kuwafikishia wanachama na wananchi kwa ujumla masuluhisho ya huduma za kifedha. Kwa hiyo kwa hayo machache nipende kuwapongeza sana kwa niaba ya Benki ya Uchumi na niendelee kuwakaribisha. Nimesikia kuna SACCOS nyingine hapa, Tazama, TANESCO, TRA, bado milango iko wazi. Uchumi, UBX na Umoja bado njia ni ile ile. Karibuni, milango iko wazi. Tuendelee kuboresha mifumo yetu tuweze kutoa huduma kwa wanachama na kwa wananchi kwa ujumla ili tuweze kuinua uchumi wa nchi.
Naitwa Brighton Mwang'onda, natokea shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika COASCO. Mimi nasimamia mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Salamu kutoka COASCO. Cha kwanza kabisa ni kuwapongeza sana Wazo Hill SACCOS kwa hatua mliofikia. Ni hatua kubwa, ukiangalia mlikotokea mlikofika ni hatua kubwa sana. Kwa cha kwanza ni kuwapongeza. Cha pili, tunaamini kwamba kupitia hii huduma ya malipo kwa njia ya mtandao itaboresha mfumo wa malipo, kwa maana kwamba itakuwa na uwazi zaidi, kwa maana internal control, mfumo wa ndani utakuwa umeboreka sana. Lakini cha pili ambacho tunakiona kitakwenda kuboresha utayarishaji wa taarifa za fedha, kwa maana financial statements. Kwa tunaamini kama kuna changamoto huko nyuma, lakini kupitia mfumo huu tunaamini taarifa za fedha zitakwenda kuandaliwa kwa ubora zaidi, lakini pia itarahisisha zoezi la ukaguzi. Tunaamini kwamba tunapokwenda kwenye mfumo kama huu huwa inarahisisha sana zoezi la ukaguzi. Kwa nirudie tena kuwapongeza sana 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 kwa hatua hii.
Vyama vya ushirika vinapaswa vitumike katika kuchochea kasi ya maendeleo ya taifa na hivyo kupunguza umasikini miongoni mwa wananchi. Kwa serikali, ombi letu tumelisikia ya kupunguza kiwango cha kodi katika vyama hivi. Mimi naomba nilichukue hili kwa uzito wake na nitamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa uzito kabisa ili aweze kulipeleka kule juu. Lakini najaribu tu kuwaza haraka haraka, labda pia mkitoa mapendekezo yenu kwamba ni kweli ipunguze kwa namna gani, itakuwa ni jambo kubwa zaidi. Naomba niwaachie hii. Mkiniletea mimi sasa, ofisi yangu iko wazi na mimi nitampelekea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na washukuru sana kwenye eneo hili, ni jambo jema. Tuendelee kuboresha. Naomba mjipigie makofi, na huu ni ubunifu pia wenyewe. La mwisho la kwangu kabla ya kumaliza, tusisahau ushauri wa HR Evelyn kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa, hasa moja ya tatu. Nimeipenda mimi, maana unaweza unafurahi unapoipata. Kuna kipindi ukuta hamna kitu kabisa, unaanza kuchanganyikiwa. Naomba tumpigie makofi HR Evelyn, ni mlezi, ni mwana, ni mzazi. Nikimwangalia kama hana makui hivi, HR anayefikika, anaongea, anatoa ushauri. Maana maeneo mengi ma HR ndio wanakuwa vizingiti vya SACCOS.